Salome aliendelea kushika lile faili kwa mikono iliyotetemeka. Jina lile lilikuwa wazi kabisa mbele ya macho yake, Mwalimu Sadiki. Mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda kasi. Kumbukumbu za miaka mingi iliyopita zikamrudia kwa ghafla. Machozi, maumivu, upweke na maisha magumu aliyopitia akiwa mjamzito. Alijiegemeza kwenye kiti chake taratibu, huku akivuta pumzi ndefu, akisema haiwezekani kuwa yeye, au ndio yeye kweli? Alifungua faili lile tena kwa makini zaidi. Picha ilikuwa pale, hakukuwa na shaka tena, alikuwa ni Sadiki, yule mwanaume aliyemtelekeza akiwa mjamzito, yule aliyepotea bila maelezo kwa miaka yote. Dakika chache baadaye, simu ya ofisi iliita. Mwalimu mkuu, mwalimu mpya amewasili. Salome alibaki kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya utulivu iliyoficha maumivu mengi ndani yake, mruhusu aingie. Mlango wa ofisi ukafunguliwa taratibu. Sadiki akaingia ndani. Alikuwa amebadilika sana. Nywele zilianza kuwa na mvi kiasi, uso wake ulikuwa umechoka na macho yake yalionekana kubeba huzuni nzito. Lakini alipomwona Salome, alisimama ghafla kama aliyepigwa na radi. Macho yake yakapanuka kwa mshangao. Salome! Salome alimwangalia moja kwa moja bila kutabasamu. Karibu Mwalimu Sadiki, kaa chini. Sadiki alikaa taratibu huku akishindwa kuamini kile anachokiona machoni pake. Wewe ndiye mkuu wa shule hapa? Salome akajibu kwa utulivu, ndiyo. Ukimya mzito ukatawala ndani ya ofisi. Sadiki akainamisha kichwa chini kwa aibu. Salome, nilikukosea sana. Salome hakujibu. Sadiki akaendelea, nilikutafuta miaka mingi, lakini sikuwa najua ulipo. Salome akacheka kwa uchungu. Ulinikuta wapi mpaka unitafute? Sadiki akabaki kimya. Baada ya muda mfupi alisema kwa sauti ya huzuni, baada ya kuondoka kule kijijini, nilipata ajali mbaya sana njiani. Nilikaa hospitalini muda mrefu. Niliporudi, nilikuta umeondoka. Salome alimwangalia bila kuonyesha hisia. Sadiki akaendelea, maisha yangu hayajawahi kuwa sawa tena tangu siku ile. Salome akavuta pumzi ndefu. Kwani ulifikiri maisha yangu yalikuwa rahisi? Sadiki akanyamaza. Salome akaendelea kwa sauti yenye maumivu ndani. Nilibeba ujauzito peke yangu, nikazaa peke yangu, nikalelewa na mama wa kambo kuliko ndugu wa damu, nikateseka mimi na mwanangu. Machozi yakaanza kujikusanya machoni mwa Sadiki. Naomba unisamehe Salome. Salome alimkatisha kwa sauti ya utulivu. Kama kusamehe, nilishakusamehe zamani sana. Sadiki akanyanyua macho yake pole pole. Salome akaendelea, nilikusamehe kwa ajili ya mwanangu na kwa ajili yangu mwenyewe, kwa sababu nisingeweza kuendelea kuishi na chuki moyoni maisha yote. Sadiki alibaki kimya kabisa, lakini Salome akaendelea, tatizo si msamaha mwalimu. Tatizo ni kwamba kuna mtoto amekuwa miaka yote bila kumjua baba yake. Sadiki akashikwa na butwaa. Mtoto? Salome akamwangalia machoni, ndiyo, tuna mtoto wa kike. Sadiki akashika kichwa kwa mikono huku machozi yakimtoka. Mungu wangu! Kwa sauti iliyovunjika alisema, naweza kumuona? Salome hakujibu mara moja. Alisimama kutoka kwenye kiti chake na kutembea kuelekea dirishani. Nje wanafunzi walikuwa wakicheza huku wakicheka kwa furaha. Baada ya ukimya mfupi alisema, siwezi kuamua peke yangu. Sadiki akamwangalia kwa matumaini. Salome akageuka pole pole, kwa sababu sasa si mimi tu niliyeumia, mwanangu naye ana haki ya kuamua. Ghafla simu ya Salome iliita. Alitazama kwa sekunde chache, ilikuwa namba ngeni. Alipokea taratibu. Halo? Sauti ya mwanamke ilisikika upande wa pili. Salome, ni mimi Rehema.
Salome alikunja uso akijaribu kukumbuka. Rehema akaendelea, mimi ndiye yule dada niliyekusindikiza miaka ile ulipokuwa unamtafuta mama yako mzazi. Salome akashtuka kidogo. Rehema? Akashtuka kidogo tena. Rehema, habari yako? Lakini sauti ya Rehema ilikuwa nzito yenye huzuni. Salome, mama yako mzazi amelazwa hospitalini. Uso wa Salome ukabadilika ghafla. Kwani anaumwa nini? Ana matatizo makubwa ya ini. Madaktari wamesema anatakiwa kufanyiwa vipimo vikubwa haraka. Lakini mama yako hana pesa ya matibabu. Salome alibaki kimya. Moyo wake ukaanza kwenda mbio. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu amuone mama yake mzazi, mama aliyemzaa, lakini hakuwahi kuwa sehemu ya maisha yake. Rehema akaendelea kwa sauti ya kusisitiza, hali yake si nzuri Salome. Mara nyingi amekuwa akikutaja wewe. Macho ya Salome yakaanza kuloa machozi. Sadiki alikuwa akimwangalia kwa mbali bila kuelewa kinachoendelea. Hospitali gani? Salome aliuliza kwa sauti ya haraka. Hospitali ya Rufaa Dodoma. Baada ya simu kukatika, Salome alibaki amesimama kimya. Uso wake ulikuwa umejaa mawazo mazito. Sadiki akauliza kwa upole, kuna nini Salome? Salome akavuta pumzi ndefu. Ni mama yangu mzazi, amelazwa hospitalini, anaumwa sana. Sadiki akanyamaza. Salome akaendelea kwa sauti ya maumivu, anahitaji matibabu ya haraka, lakini hana pesa. Dakika chache zikapita akiwa kwenye mawazo mazito. Alikumbuka mateso yote aliyopitia, kukataliwa, upweke, maisha magumu, lakini pia alikumbuka upendo wa mama yake wa kambo, msamaha na huruma. Ghafla Salome alisimama kwa maamuzi. Akafuta machozi yake kisha akachukua mkoba wake haraka. Sadiki akamuuliza, unaenda wapi? Salome akajibu kwa sauti yenye uthabiti, ninaenda hospitalini. Bila kujali yaliyopita, bado ni mama yangu. Sadiki alimwangalia kwa mshangao mkubwa. Salome akaongeza, maisha yamenifundisha kuwa moyo wenye msamaha una nguvu kuliko moyo wenye chuki. Baada ya kusema hayo, alitoka ofisini haraka. Sadiki alibaki amekaa kimya, akiendelea kumshangaa mwanamke aliyewahi kumuona dhaifu zamani, lakini sasa alikuwa mwenye nguvu kuliko maumivu yote aliyowahi kupitia. Je, Salome atamkuta mama yake akiwa hai? Na je, mama yake ataomba msamaha kwa mwanawe? Na vipi kuhusu Sadiki, atapata nafasi ya kurekebisha makosa yake ya zamani? Usikose sehemu ya 5. Asante kwa kusubscribe, kwa kulike na kucomment. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa mwendelezo wa series hii ya maisha ya Salome. Nakushukuru sana kwa sapoti yako na Mwenyezi Mungu akubariki. Asante kwa kujifunza Kiswahili na mimi, tuendelee kufurahia na kujifunza pamoja. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na siku njema. Kwa heri.